Polisi hapa Nairobi wanawazuilia washukiwa watano waliokuwa wakipanga njama ya kuiba pesa katika tawi la benki ya Prime eneo la Kamukunji. Watano hao walifumaniwa walipokuwa wanachimba ukuta wa benki hiyo kutoka orofa ya kwanza baada ya kukodi vyumba vya kulala katika eneo la burudani lililo pembezoni mwa benki hiyo. Hassan Mugambi ana mengi zaidi.
Ndio hawa Charles Mugo, Frederick Anaya, Jesse Muriuki, Gabriel Muthoni na Ruben Ngunyu. Na vifaa vyao ndivyo hivi, vyuma na misumeno. Vifaa vilivyonuiwa kutekeleza wizi wa kiajabu mita 150 kutoka kituo cha polisi cha Kamukunji hapa jijini Nairobi. Kamanda wa polisi katika eneo la Central, John Nyamu, alidokeza kuwa ilikuwa operesheni ya kijasusi kwani walikuwa na taarifa kabla ya wizi kutekelezwa.
Yesterday at around 15:00 hours, we received intelligence report that there were some robbers who are planning to carry out a robbery within Ukwala Lane. We set ourselves in position and placed our officers in strategic places.
Huku wakiwa wamenuia kufika katika benki ya Prime katika eneo hili, majambazi hao wanaripotiwa kukomboa vyumba vinne katika biashara iliyoko hapo kando na kupanda dari walipokamatwa na maafisa katika operesheni hiyo ya kijasusi. Mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo, majambazi hao wanaripotiwa kufika hapa katika eneo la burudani kwenye jumba la Angle Kenda House, barabara ya Ukwala, eneo la OTC. Wakijiwasilisha kama wateja wa kawaida, walikodi vyumba vinne vilivyopakana, walivunja dari na kuingia. Kazi ya kujaribu kuingia kimabavu tena kwa kuvunja ukuta katika benki ikaanza, na ni hapa ndipo maafisa wa upelelezi waliokuwa wanajua yanayojiri waliwanasa na kuwaamuru washuke.
They were five in number. We arrested all of them five. They are in our custody.
Sio mara ya kwanza kwa kiongozi wa kundi hili Ruben Ngunyu kushiriki wizi wa aina hii. Yuko nje kwa dhamana baada ya kulipa kima cha shilingi 500,000 kwenye kesi inayoendelea dhidi yake, ambapo anakabiliwa na madai ya kuiba pesa taslimu shilingi 360,000 na mali yenye thamani ya shilingi milioni 3 katika duka moja kwenye barabara ya Tom Mboya hapa jijini Nairobi.
This is a person who has decided to thrive along those lines of robbery, but I think the 40 days are over.
Washukiwa hao watasalia korokoroni hadi siku ya Jumatatu watakapowasilishwa mahakamani kukabili mashtaka ya wizi na uharibifu wa mali. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.